Mmebarikiwa kupata kiongozi ambaye ni mdogo, anajua nini maana ya maendeleo, anawaangalia kina mama, kwa sababu kina mama bwana, hata wakitelekezwa na wame zao wanaweza kusaidia familia. Kina mama oye! Mama lishe oye! Mimi nawapenda sana watu wa Kisarawe, asanteni kwa kutukaribisha. Lakini pia juzi nilikuja nikazidi kuipenda Kisarawe zaidi kwa sababu nilitembezwa tembezwa, nikaona viwanja, nikamwambia mheshimiwa, mimi nitakuja kuwekeza huku, nitanunua kiwanja. Lakini pia nimesikia pilipili za mwendokasi zinapatikana Kisarawe, jamani. Basi mimi nitakuja kulima pilipili za mwendokasi. Mimi nawapenda sana. Tuendelee kusapotiana, lakini pia nitapita kwenye mabanda kuendelea kusapoti wamama wenzangu. Mimi napenda wanawake wanaojituma. Mwanamke anayekaa nyumbani siku hizi amepitwa na wakati. Uongo uongo? Wanawake oye! Wanaojituma oye! Mama lishe juu! Naipenda Kisarawe.
La sita na la saba, na nyumbani kwetu ni pale, ukiangalia tu unapaona. So mi niseme tu kitu kimoja, kitu chochote ni wewe mwenyewe utakavyokitengeneza, au ni matarajio yako, ni wewe mwenyewe utakavyojiwekea ndoto zako kwamba unataka kuwa nani na lini na kwa kipindi gani. Mi niseme tu hongera kwa mmantilie wote wa Kisarawe. Kiukweli ni wanawake ambao mnajituma, na naamini kama mi nilitoka Kisarawe na leo niko hapa, basi kesho kutwa na nyewe tutawakuta Kempinski mnapika, au sio? Ni kitu ambacho kinawezekana, sio? Basi niseme asante kwa Mheshimiwa Jokate. Nimejaribu kuongea na wanawake wawili watatu ili nipate kujua, je, huyu Jokate je anavyotudanganya huku mitandaoni na wapi ndio wanavyomchukulia Kisarawe? Kiukweli kwanza nimeambiwa kuna wanawake wote wanajiita Team Jojo. Hiyo picha linaanza. So inaonyesha jinsi gani mheshimiwa anafanya kazi nzuri mpaka kiasi kwamba watu wenyewe tu wanatokea kumkubali. Asante sana Jokate kwa kuendeleza Kisarawe yetu. Mimi niseme nawapenda sana na tuko pamoja, tuendelee kukaza buti. Thank you.
Mmechoka eti.
Tuendelee ama tusiendelee? Sasa wakati tunaendelea, jamani, leo tumekuja kuwashika mkono mama lishe, si ndio eh? Kwa hiyo tuendelee kupata chakula kinauzwa huko nyuma kwa mama lishe, tusikae njaa. Sawa sawa? Kisarawe oye. Sasa naomba kumkaribisha Smile kutoka Zanzibar. Yeye wanafunzi wengi hapa wanamjua. Haya, wanafunzi wanamjua, apige makofi. Yeye ni kutoka Zanzibar, lakini unajua sasa hivi Kisarawe imekuwa ya kimataifa, kweli si kweli? Kwa hiyo ametoka Zanzibar jana usiku kuja hapa kuwa na wanaukae. Kwa hiyo karibu sana Smile. Wimbo uliouandaa, ana wimbo maalum aliuandaa kwa ajili ya wana Kisarawe. Jamani, mtu mpigeni makofi. Karibu.
Letea kwetu maendeleo, tupewe nini sisi wana Kisarawe? Twenzetu.